BENCHIKHA anawaza kushusha CV yake. Yaani kubwa anachowaza ni kushusha CV yake. Heshima yake ambayo amejenga anaishusha. Yaani ndio kubwa mimi kama mimi kwenye akili yake nimeingia na mimi nahisi anawaza hicho kitu. Na si kingine chochote. Kwa sababu anahisi kama ameingia kwenye mtego ambao yeye hakufikiria kwenye mtego anaingia. Alivyosikia Simba alikuwa anajua ni Simba ni timu kubwa sana. Akawa mimi nakuja karibu na dirisha la usajili dogo. Nitaletewa watu ambao nataka mimi nitaletewa. Lakini sasa siku zimeitwa siasa. Mzee Baba Kasari na Sawadogo kuna tofauti gani? Eh? Wewe niambie tu Baba Kasari na Sawadogo kuna tofauti gani? Yaani Baba Kasari na Sawadogo kuna tofauti gani? Yaani mimi nasema yani kuna wakati nawaza sana mzee. Mimi nasema kwa nini tunaenda kutafuta wachezaji huko mbali? Nina mfano tu Azam pale, nenda Azam pale. Wachezaji wengi wanakaa benchi Azam, Simba wanapata namba mzee. Wachezaji kibao Yanga Azam wanakaa benchi, Simba wanapata namba na ni mastaa Simba. Kibao hapo Azam. Gonga hodi usajili. Sio nataka wachezaji. Sasa mchezaji mmoja ambaye wachezaji wanne. Huyu wachezaji watatu wote waache, ile yote ongeza msajili mmoja tu msajili. Aje kwenye timu tumuone. Hivi ukiambiwa shida ya Simba ni nini shida ya Simba? Yaani shida ya Simba ni nini? Shida ya Simba kubwa ni nini? Kuna watu wameshatumika sana. Yaani kilomita zimesoma sana. Kuna wakati una movement anazifanya sahihi, hatoi pasi. Sababu nataka mimi ni bado nataka yeye kuweka utawala wake yeye kama yeye. Alafu bado Simba tuna homa fulani hivi mpaka leo bado tunaigua ile homa.
Homa gani hiyo?
Homa ya Amissi Tambwe.
Eh?
Tuna homa ya Amissi Tambwe. Amissi Tambwe aliachwa na Simba wakamsajili Yanga akatuumiza sana Amissi Tambwe. Hiyo homa tuachane nayo. Yanga sisi wanatujambisha tu, una vitu watu si hawavitaki, wanataka tu kutoka kwenye mchezo. Na kama kule Yanga wanavitaka vitu wangemtoa Moses Phiri. Lakini Yanga kila siku wanadanganya danganya sana na watu kwamba ukimwacha namchukua, ukimwacha namchukua, lakini hawamchukui. BENCHIKHA bana anaumia sana na kushusha CV yake BENCHIKHA.
Kwa unataka
Yaani laiti angekuwa anajua kilichotokea leo, asingekubali kusaini Simba. Hata angepewa bilioni 1 kwa mwezi mshahara asingekubali kusaini Simba.
kusema kwamba kutafakari kwa kocha BENCHIKHA alikuwa anawaza kwamba ukubwa ambao aliutengeneza katika vitabu vingi ambavyo alifundisha katika bara hili la Afrika kupita Raja Casablanca, US Alger, Berkane, Club Africain pamoja na timu ya taifa ya Algeria ya vijana na wakubwa na timu nyingi ambazo amezifundisha katika mataifa ya Kiarabu. Tukusema anaona sasa Simba ndio timu ambayo inaenda kuharibu CV yake yote ambayo ameitengeneza kwa muda mrefu.
Na ni kweli. Yaani kwa hii miezi 6 hii ambayo mpaka sasa hivi yupo Simba, tayari ni tayari ameshashusha CV yake. BENCHIKHA leo akitoka Simba pale, kwa mfano akitoka Simba pale BENCHIKHA, tayari kwamba CV yake inakuwa na mashaka tena na watu kumtaita kama zamani. Otherwise labda ndiye kubakia Simba, labda huko baadaye labda wampe vitu anavyotaka yeye anini. Aipandishe CV yake tena, lakini mpaka sasa hivi CV yake imeshuka. Kwa asilimia kubwa CV yake imeshuka.
Wanakuambia eti alikuwa anawaza tarehe 20, anaona nimecheza na Mashujaa, nimetolewa kwenye kombe la FA, nimecheza dhidi ya Ihefu, mambo yamekuwa magumu, nachomoa dakika za mwishoni tena kwa goli la penalty la Chama. Sasa itakuwaje kwenye mechi ya dabi ya Kariakoo ambapo mchezo wa kwanza mlifungwa 5-0 pale kwa Mkapa. Sasa hii dabi mlifungwa 5-1. Hii dabi inayokuja dhidi ya watani itakuwaje kwa matokeo mabaya ambayo Simba anayapata? Wanakuambia hicho ndio kitu anakifikiria zaidi BENCHIKHA.
Hicho nakifikiria kweli, na yeye ndio mechi yake ya kwanza, lakini mimi ninachoamini sana sana nafikiria sana kushusha CV yake. Hata hiyo kwa sababu mwanangu kuna clip inatembea mtandaoni ya Ally Kamwe amesema ametusabia mechi 4. Akasabia mechi hizi ya Al Ahly. Al Ahly 2, akasajia na Al Ahly, Ihefu, Mashujaa na wao. Sasa mechi hizi hamna matokeo.
3
Tubaki mechi hii ya kwao.
1. Kwa BENCHIKHA alikuwa anafikiria mengi.
Anafikiria mengi.
Aona sasa naenda kupigwa 10.
Na sio BENCHIKHA tu peke yake. Hata sisi tunafikiria mengi. Yaani mimi leo hii nakwambia mechi Jumamosi mechi. Lakini mimi hata sijui kama kuna, yaani akili yangu kama sijui kama kuna mechi mzee.
Hivi utaenda?
Nitaenda ndio nikwambia sisi, mimi nimezaliwa Simba, nimekulia Simba, nitafia Simba.
Miaka yote huwa mashabiki wa Simba wanakuwa wengi zaidi kwenye dabi ya Kariakoo. Unadhani msimu huu mashabiki wa Simba watajitokeza kama ambavyo walijitokeza miaka yote?
Hapana mzee, mwaka huu Yanga watatuzidi. Yaani Yanga watatuzidi Yanga. Mwaka huu Yanga watatuzidi.
Mmekata tamaa.
Yanga watu washakata tamaa sana na timu. Ni kweli wamekata tamaa na timu. Lakini sasa bado watu wamekata tamaa. Mimi bado nataka niseme kitu kimoja. Simba Wale machawa wale ambao kwa kesi wanasifia Simba wako wapi leo hii? Waje waseme. Watatumwa na viongozi kwamba tumetumwa hivi, semeni sasa. Viongozi wa wanachama wa Simba wasikae kimya. Hivi sisi Simba nani katuroga? Yaani viongozi wanafanya wanavyotaka wao, kama vile nani katuroga sisi Simba? Tupo kimya, tuko baridi. Hatusemi chochote. Tumefunga Yanga goli 5, viongozi wapo. Tunakuja tuna kama hivi tunabolonga bolonga kama hivi, viongozi wapo. Wako wapi? Mnalala mnafanya nini? Kinaharibika cha kwenu. Au hao watu ambao wanaharibu timu, wanapata maslahi yao, wanaanza wanafanya mambo yao mengine. Kinaharibika cha kwenu, kinaharibika cha kwetu sisi. Tutoke tuambie. Mmeshinda, ondokeni, tupishe, mwacheni timu yetu.
Kuna watu wanakuambia bora Robertinho angeendelea tu. Lakini kuna watu wanakuambia kwamba inawezekana kwamba Robertinho alikutana na Simba mbovu na ndio maana watu wakamuona kocha mbovu, lakini hakustahili kuondoka ndani ya Simba.
Mzee. Inawezekana. Lakini sasa mimi ambacho kinanikera zaidi Simba ni kwamba kuna wachezaji baadhi hawatumiwi. Kwa nini? Kacheza mechi, mimi unaongea kwenye Robertinho. Kacheza mechi yule nani Chilunda. Kacheza mechi moja tu Chilunda. Yule anakaa benchi wanatumika wale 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 wale. Ndio msimu, yani mfumo huo unaenda hivyo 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 hivyo. Kwa nini? Huu ushasema wachezaji 30. Tushaona 10, tushaona 10 hawa hatufai. Weka wengine. Toa wengine, weka wengine. Toa wengine, weka wengine. Hii sio amini kwamba timu nzima yote mbovu. Saido mpaka leo wa nini? Yaani Saido mpaka leo wa nini Saido? Tena Saido anaweza striker Saido. Msajili wachezaji wa nini mpaka leo Saido? Tena wachezaji wengine weka. Mweke Chasambi, weka wachezaji wengine, sema sasa kina Karabaka waweke wacheze mpira. Kwa nini msajili wale? Unaua talent za watu, msajili wachezaji wao, kila siku unaua talent, kila siku unaua talent za watu, kila siku unaua talent za watu. Duchu kaja, Duchu kaja, Duchu mpaka leo Duchu hujambia acheze Duchu. Kila siku wale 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 wale. Mpira huo namna gani? Mpira wa namna hiyo? Leo kesi wachezaji wao wao. Hivi leo hii Yanga wasingemwamini Baka, angecheza mpira Baka. Sasa hivi ukiambiwa defender bora Tanzania, lazima muongelee Baka. Lakini alipewa nafasi akaaminiwa. Kila msimu Yanga anatafuta mchezaji mdogo kwa anamleta kwenye timu kubwa anamwamini. Na Azam na kweli mpira sio kwamba wote tunajua mpira, lakini mpe nafasi ajiamini. Akijiamini sasa mpira. Hivi sisi Simba tumecheza mpira sisi na kapteni Hassan Isiaka katoka Mbagala sio wapi huko. Kapo kapteni ya Simba kaza mpira. Simba katupeleka na Cameroon, kutoka Cameroon huko kutoka hapo ndio mpira kweli bro. Mpira huko hivyo, mpira watu wakalili mpira.
Simba wamekalili.
Wanakalili kwamba lazima atoke kimataifa aje washabiki wanashangilia, hamna vitu kama hivyo. Ukubwa sio huo. Ukubwa pia unakata, inabidi ushuke chini uanze moja, ndio ukubwa huo.
Bwana, neno lako la mwisho ni lipi Baden? Maana tumezungumza mambo mengi sana.
Tuungane, yani tusiache timu. Yani mimi nasema yote kwa yote, Simba ni ya kwetu, hamna kumwachia. Kama kuna mtu anahisi yeye Simba ni ya kwake peke yake, aje si atuue wote abaki nayo Simba kwake peke yake. Na kama kuna mtu ana pesa, akasema timu yake yeye peke yake huko, kwa nini aje kwenye Simba? Hii timu kakuta ya watu, timu kakuta timu ya watu. Na sisi tunasema kama hivi inafika serikali pia ingilie, serikali pia ingilie kati, serikali waingilie kati. So serikali alikubariki. Kwani kila siku wewe tuambie leo hii Simba imeingiza pesa bilioni 15 ya wadhamini, ambao hii pesa hii mdhamini huyu Mosi hatujui katika shilingi ngapi, hiyo hajatajwa hela. Unatuambia leo yeye Simba na yeye atakwambia yeye kata bilioni 3 bilioni 4 kata usajili. Hela hiyo imeenda wapi hiyo pesa? Si uongo, unatuletea uongo ambao una maana. Unatuletea uongo ambao una maana. Kesho wazaji ukiambiwa katika mzaji na Mamelodi Sundowns, wewe kutoa hela huwezi, kutoa katika na Al Ahly kutoa hela wewe huwezi. Alafu unatuambia unasajili wachezaji bilioni 3, bilioni 4, bilioni 10, bilioni ngapi? Hela hiyo si uongo, unatuongopea. Kama kuna mtu anahisi yeye ni bora zaidi, akaanzisha kwake yeye. Sisi ambao sisi sio bora tuache na chakula cha kwetu. Kwa hiyo sinaambia wana Simba, hii Simba ni ya kwetu, hamna kumwachia Simba. Tupambane, ambacho tunaona kuna kitu kibaya tukirekebishe wenyewe. Tukinyanyuka si wenyewe kwa umoja wetu Simba, hamna wa kuja kutusumbua sisi Simba hatuna. Jengine umaskini wa kwetu, utajiri ni wa kwao, tuachie umaskini wetu wabaki na utajiri wao. Sisi mimi naamini ukikuza kitu bora kinakuja kitu bora zaidi. Mwenyezi Mungu hakupi kilema bila kukupa mwendo. Yaani tuamini haya maneno tu. Hata wewe unachokipitia, kuna wakati unapitia maisha magumu, lakini kuna wakati maisha mazuri yanakuja. Lazima uone giza sana ili mradi uone mwanga. Kwa hiyo tunachokipitia na siku zote unaweza na giza kwa sababu na mtu ambaye kuna sahihi, so mtu ambaye uko naye sio sahihi kwako. Ndio maana hiyo. Kwa hiyo sisi tusiogope. Timu ya kwetu, tupambane, tuipambanie timu yetu. Kwa jasho na damu tupambanie timu yetu. Sisi hapa sio maskini kiasi hicho Simba. Simba watu wanaitaka kweli kweli. Simba watu wanaitaka, wanaitaka, wanaitaka kweli kweli. Tajiri sio mmoja nchi, tajiri sio mmoja. Simba sasa hivi haitakiwi Tanzania tu pekee. Simba inatakiwa Afrika nzima, inatakiwa Simba.
Simba ni pesa, Simba ni pesa.
Watu weke mzigo.
Timu na wachezaji zaidi ya bilioni, zaidi ya milioni 15 wachezaji, inakosaje kwa hela hiyo? Ina washabiki zaidi ya milioni 15 washabiki, zaidi ya milioni 15 washabiki. Inakosaje kuwa na hela timu kama hiyo? Hiyo ni hela mzee.
Bwana, hiyo ni hela. Maneno ya Baden, shabiki wa Simba, amezungumza vitu vingi sana kwa hisia kali kwelikweli. Mfuatiliaji wa Battle TV, unaweza ukaacha komenti yako kwa stori zote ambazo tumezungumza dhidi ya Baden, lakini kubwa zaidi amekwambia kwamba Simba kinachotakiwa ni umoja, lakini umoja huo ndani ya Simba umekosekana. Yaani kuna watu ambao wanaiona Simba Sports kama ya kwao. Hayo ni maneno ya Baden, shabiki wa Simba, lakini amelalamika kwa kusema ya kwamba amenyimwa au amenyimwa nafasi kwa mashabiki wa Simba kuweza kupewa wanachama mpya. Nao pia nakwambia ni tatizo ndani ya Simba. Kwa nini hawataki wanachama wapya wasajiliwe? Bwana Baden, mimi niseme shukrani sana ndugu yangu.
Asante ndugu yangu, asante sana. Karibu tena. Mambo mengi ndugu yangu, ndio maana unioni mambo mengi sana, lakini tuko pamoja ndugu yangu.
Au umeoa?
Mambo mengi tu, majukumu yanabana ndugu yangu.
Shukrani.
Asante asante.